Chef ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti.
Mwalimu wa Yanga, hebu tuambie leo timbwili la leo umelionaje?
Niambie ndugu yangu. Kwanza nataka ufahamu kuwa tumesema ile pira Uarabuni, pira Katari ndio amerudi hapa. Na engineer amesema Yanga imecheza leo hajamridhisha. Itapofika katika kombe la dunia ataleta vifaa ambao atakujasaidia.
Yanga iloshinda 4 leo.
Brother, sisi tumeondoka hatuna la brother, kwa sababu tumeambiwa Yanga hii bado. Yaani itafika Januari itaitwa vifaa zaidi ya hivyo. Na sisi tumewambia kichwa ponza Singida ni rangi tu. Sisi tuliona rangi tukajua ni Waarabu hawa. Kumbe ni ndugu zetu, tumewapa kipigo. Singida anatakiwa ajifunze, na nilisema kuwa Yanga hii ukipishana nayo yoyote duniani, timu ambayo itapishana na Yanga itapata shida. Hata Man City yenye ubora wake wakutana na Yanga anapasuka. Kwa anatakiwa ajifunze timu ndogo ndogo kama hizi Singida, sijui Simba, sijui nani, wajifunze. Unapokutana na Yanga njia kuu yako lazima upaki basi. Usipopaki basi utakufa. Ndio hiyo maafa iliyotokea. Mimi sijafurahia maafa kwa sababu gani? Nafahamu kesho wa Singida hawa ndio mafuta alizeti yanatoka kule kwao. Mafuta alizeti maana yake nini? Watanzania watapata hasara. Kwa maana yake kesho mafuta alizeti yanapanda bei kwa sababu baada ya kufungwa Singida. Kwa maana yake tusifurahie ushindi tu, tuangalie madhara makubwa ambayo kesho ataanza kutokea.
Kalala karudi on the pitch leo na hat-trick, anaondoka na mpira.
Anatakiwa ujifunze mzee kuwa Kalala leo amerudi katika ubora wake ambao tuwaambia. Huyu anakufunga kokota anavyotaka leo. Kapiga ni hat-trick ya kwanza. Hii ni hat-trick ya tatu katika msimu huu. Dhalani kapiga hat-trick mbili na hii ni hat-trick ya tatu. Ndio hapo inatafsiri kama huyu ndio forward bora katika nchi. So nchi ni barani ya Afrika. Hakuna forward kama huyu. Anakupa kila kitu chake. Kacheza dakika zake za kutosha, kakupa mzigo wa kutosha. Hizi tatu zilizopigwa Simba alipigwa mbili tu, lakini wao wamepigwa tatu. Kwa hiyo ndio Fiston Kalala Mayele ni Pele. Hakuna cha kujifunza katika msimu huu. Na kuna wale watu ambao wanasema tujifunze. Utajifunza kwa vitu gani? Angalia mambo anafanya Yanga. Utajifunza kwa timu gani? Yanga ndio timu ambayo imepiga mpira. Leo imepiga pasi trilioni 161 ambayo haijapewa katika nchi hii. Kwa timu ndogo ndogo wanatakiwa zijifunze. Tuliwaambia katika usajili, nyinyi mnatakiwa msajili wachezaji wakubwa wakubwa barani Afrika wapo. Watu wamezurura, wameenda kuleta kila Kapama, jiulize. Mtu anagombea na Singida kumtafuta Bibu Kiombo, wachezaji wakubwa wapo. Tukiwaambia tunaonekana kama tunawazaki, lakini ndio kweli. Timu kubwa yoyote duniani lazima watafute wachezaji wakubwa kuimarisha. Tumwambia mmekaa katika kifurushi cha siku moja, mmeondoka, una nafasi yenu. Msimu huu Simba asiposhika nafasi ya tano msimu huu atakete.
Simba hii, Simba Sports.
Brother, Simba Sports nafasi yao nafasi ya tano. Mimi niwaambia kabisa kwa sababu gani mlifanya makosa katika usajili. Haiwezekani una beki wa tala na tani 20 hata kugeuka anashindikana. Utashindana hii Yanga mzee. Unaseka nani Sekao? Seka wamemwacha Kagere, wamemleta Kibu Dennis. Kibu Dennis ana mambo mengi ya kujifunza kwa leo. Si umeona Mayele kachukua moja goli, lakini Kibu Dennis anataka kujifunza. Ndio haya mambo ambayo tunasema hizi timu ndogo ndogo wajifunze kwa Yanga. Timu inakuja na fuso brother. Yaani Simba hii inakuja na fuso hapa uwanjani. Jana amekuja nakwambia, jana amekuja na fuso, mechi na ipo amekuja na fuso. Sasa hii ni timu kwa leo kikundi cha wauni tu. Na sisi tumesema katika msimu huu. Nakwambia kweli, kwa sababu hawako serious. Unajua timu ambayo iko serious lazima ufanye mambo ya kiserious. Haiwezekani timu kubwa unakuja na fuso. Timu mpaka leo haijulikani wanakaa wapi. Wewe ukiniambia Yanga anakaa Victoria, niambie Simba anakaa wapi? Uwanja wao Bunju wa mazoezi hawana sema kukaa. Azam wanakaa pale Complex Azam ambao kuna hosteli zao na kiwanja chao. Tuambie Simba anakaa wapi? Ndio Bunju hakai brother, Bunju sehemu za mazoezi, tuambie wanakaa wapi? Hizi ndio sifa za timu ndogo ndogo. Wadanganya bilioni 20. Bilioni 20 hauwezi kumleta mzee baba ukamleta Nasoro Kapama, haiwezekani duniani. Yaani bilioni 20 sio, unajua bilioni 20 sio nywele. Kila mtu kila sehemu zinaota. Bilioni 20 pesa mzee baba. Bilioni 26 sio mchanga wa Coco Beach kila mtu anakanyaga. Hapana. Pesa zinaonekana. Sio umeelewa? Pesa zinaonekana. Kama pesa angekuwa nazo, mimi nakwambia pesa angekuwa nazo. Juzi malalamika tu mishahara. Kuna kikao cha msiba kimetokea kwa mchezaji mmoja wa Simba ambaye kwenye familia yetu. Kutoa shilingi 50,000 ameshindwa. Mishahara imechelewesha. Sasa ni timu kubwa. Timu kubwa haiwezi kufanya kama vile. Na sisi tumewaambia katika msimu mna mambo ya kujifunza mengi. Yanga imeingia katika klabu bingwa. Ilivyoingia katika klabu bingwa tushirikisho imekuja. Baada ya kushinda imetoka nafasi ya 76 mpaka nafasi ya 20. Baada ya Yanga tu kushinda kupiga Club Africain imetoka ligi nafasi ya 11 mpaka nafasi ya 9. Hata Simba akishika mkia katika ligi yake mwakani tutambeba tena.
Wewe huyo.
Mimi si ndo Yanga mzee, kwa sababu nimesema timu ambayo itatufunga msimu huu tutaweka katika makumbusho, itakuwa maana yake ni historia katika dunia. Kwa sababu hamna timu itatufunga mzee, mimi nakwambia kweli.
Zungumzia Profesa Nabi kidogo.
Brother, huyu mimi kipindi ambacho namtukana Nabi, mimi kwa chumbani kwangu nalia machozi, nikasema watu hamjui mpira nyie. Nabi huyu ambaye anapiga ile mpira, kuna timu anapiga ile mpira, hatuna haja ya kwenda Katari. Katari ndio pale Yanga, pia Katari ndio pale pia Uarabuni. Umeona?
We mwalimu.
Pia Katari leo.
Clean Chef Ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe tano ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.